Sisi wote ni ndugu moja, na mimi nataka muelewe ya kwamba Waswahili wanasema ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kufanya nini? Si dawa ya deni ni kulipa. Niliwaeleza watu wa Nairobi tutabadilisha hii city yetu. Hapa Nairobi kwa sasa tunajenga nyumba ya wananchi wa Nairobi ya social housing na affordable housing, manyumba 110,000. Na tumeanza kutoa watu wa Nairobi kutoka slums. Sasa tunawapandisha kwenye magorofa, waishi mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Na hiyo kazi ni ya kazi ya miaka 2. Hiyo kazi itaendelea kwa miaka 15, 20 ijayo mpaka Nairobi ibadilike. Nairobi hoye! Tumeelewana? Pia hapa Nairobi tunajenga soko 16 mpya. Soko 16 mpya inaendelea. Zingine soko 8 ziko njiani, kwa sababu tunataka kuhakikisha wafanyabiashara wa Nairobi wanafanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna choo, hawasumbuliwi na jua, hawasumbuliwi na mvua, wanaendesha biashara yao mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna stall sawa sawa, ndio Nairobi iweze kusonga mbele. Nairobi hoye! Sikizeni bwana, hapa Kamukunji leo tuko na kiwanja ya kucheza mpira ya vijana wetu, tuko na kiwanja ya basketball, tuko na kiwanja ya netball, tuko na library, tuko na social hall, tuko na vifaa zingine nyingi. Hapa tutawajengea amphitheater. Watu wa Nairobi wataishi kama watu wa London na Singapore, kwa sababu tumepanga hii dunia sawa sawa. Nairobi hoye! Nilikuwa hapa kwa soko ya Gikomba na niliwaeleza watu wa soko ya Gikomba, ile soko tunamalizia, tutahakikisha ya kwamba wale wafanyabiashara wanafanya kazi juu ya sewage, wafanyabiashara wanaofanya kazi juu ya sewage, sasa tutawapatia stalls mzuri, mahali kuna heshima vile vile. Na hii mahali nimesema, hii mahali yote ya mabati hii, mahali inatembea sewage, tutajenga soko mpya ya shilingi bilioni 10 na bilioni 5, soko ya ghorofa 7, ili tu hao wafanyabiashara wote, wafanyabiashara ya chakula, wafanyabiashara ya nguo, wafanyabiashara wa samaki, wafanyabiashara wale wengine wote, hapa tunajenga national market. Wafanyabiashara kutoka sehemu yote ya Kenya watakuja kuchukua bidhaa zao hapa, kwa sababu hii ndio soko ambayo itasaidia Wakenya wote. Gikomba hoye! Gikomba hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale jamaa watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana, katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi ya kazi bila break na iko kikundi ya kelele bila kazi. Nyinyi watu wa Gikomba mna support gani? Muko ile ya kazi bila makelele? Vikundi ni ngapi? Vikundi ni mbili. Kazi bila makelele na kelele bila kazi. Nyinyi watu wa Kamukunji mko grupu gani? Ile ya kelele bila kazi ama ile ya kazi bila kelele? Ya kazi bila kelele. Hebu nione wale wanasema kazi bila kelele, kazi bila kelele, kazi bila kelele, kazi bila kelele. Basi mimi nataka niwaambie watu wa Kamukunji, vile nilitangaza jana, hii Nairobi tutawaongezea pesa ya serikali ya kitaifa Kuunganisha na county government yetu. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, mimi niko na kazi ya kutosha, sihitaji kufanya kazi Nairobi County. Mimi niko na mamlaka ya kutosha, sihitaji mamlaka ya Nairobi County. Mamlaka ya Nairobi County itabakia na governor na county assembly na watu wa Nairobi. Ile kitu tutafanya ni kusaidia county yetu ya Nairobi, kwa sababu county ya Nairobi pia ni capital city ya Republic of Kenya, na sababu hiyo tutaweka pesa ya kusaidia kujenga mabarabara zaidi, pesa ya kusaidia kuleta maji zaidi, pesa ya kusaidia kuweka sewage system zaidi, pesa ya kusaidia kuweka mataa katika mji wetu wa Nairobi, tuondoe giza, tuondoe uhalifu, kuwe na usalama, watu wa Nairobi waendelee. Pesa ya kusaidia mji wa Nairobi kuondoa takataka. Hatutaki takataka katika mji wa Nairobi. We want a clean, a decent, well lit capital city of Kenya in Nairobi. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi. Kwa hivyo watu wa Kamukunji mnasemaje? Ati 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 mnasemaje? Basi wacha nimuite gavana wetu. We gavana, sema maneno hapo kidogo.
Tusalimiane kwa hewa jameni, Kamkunji, na tuoneshe mdosi mbwekse ya rais, mbwekse mbwekse mbwekse. Yangu sio mengi, watu wa Kamkunji mnajua mimi nawapenda na mnajua tunawadhamini sana. Sisi tumesema lazima tushirikiane na serikali ya kitaifa iongeze nguvu kwa ile kazi ambayo tunafanya. Nairobi hii inahitaji madarasa zaidi, inahitaji mabarabara zaidi, inahitaji maji zaidi, si ni kweli? Wangapi wanasema tuendelee kushirikiana na Rais William Ruto? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kama mimi nilikuwa na bilioni 40 na jana nimeongezewa bilioni 80 ingine, si ni watu wa Nairobi ndio wamefaidika? Si ni kweli? Tupigeni rais wetu makofi kwa kutufikiria watu wa Nairobi. Na rais, tunakushukuru kwa sababu kupitia hii ushirikiano vijana wetu 40,000 wamepata kazi kwa Climate Works. Inaweza ama haiwezi? Si inaweza? So tunaambia President Ruto aje, tunaambia Ruto aje. Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya.
Asante sana Rais kwa kututembelea hapa Kamkunji, na kuna vijana umewapanga kwa Climate Works, kuna wale umewapanga kwa affordable housing, lakini kuna watu wengi vijana bado hawana mboka. Lazima tunaomba kama unaweza waongeza vijana wengine wengi waingie mboka, hapo tu ndio pia utakuwa umesaidia vijana wengi. Alafu tena kuna hii group inaitwa Masingle Mothers wetu hapa Nairobi na Young Mothers. Panga siku moja nikutembelee State House na mademu wetu, na wakuje na watoto wao na usimame na wao pia. Masingle Mothers muko? Unawaona venye wako, na hii ndio mtaa yao. Siku zote hapa Nairobi ni kwetu, na hapa tunaambia rais ni ngapi? Tutam. Wapi tutam ya rais? Tutam ya rais, tutam ya rais. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya. Niko hapa na Bwana Aladwa ambaye ni chairman wetu wa ODM wa Nairobi.
Nairobi oye! Kamkunji oye! Vile Oreza shaongea, watu wa Kamu, mambo ni tu, mambo ni tu. Sisi tushaamua kama ODM, Rais William Samoei Ruto. Mungu awabariki sana.
Haya, hapa ambaye ni MCA wetu wa karibu hapo.
Haya, haya, Kamkunji oye!
Kamkunji oye! Vijana oye! Warembo mwa! Wamama hai! Kwanza tunashukuru Rais kwa kututembelea leo Kamkunji, na tunataka kuambia Rais, pande yetu ya Eastleigh South tunasema ni tu, tunasema ni tu. Pili, ningetaka kushukuru Rais kwa kazi ambayo amenifanyia kwa wodi yangu. Kuna class 10 ambaye Rais alipromise na saa hii iko 90% inaenda kuisha, na naomba Rais akuje afungue hizo class. Namba 3, Rais tuliongea naye mambo ya stima ambayo iko na shida Nairobi na Kiambio kwetu. Rais aliongea na watu wa Kenya Power, Kiambio mjue stima inakuja. Vijana oye! Wamama oye! Mwisho, barabara ya Kiambio pia niliongea na rais na tumepewa 1.7 kilometers Kiambio kwa sababu kukuwa na rais. Mimi nilijichanua mapema, nilienda kwa rais mapema na mnaona matunda. Rais oye! Tunasema rais two term, Nixo two term, tukiendaga. Asanteni, Mungu awabariki.
Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Mimi kwanza ni kukushukuru Rais kwa kuja leo hapa na kukuambia ya kwamba ile kazi ambayo umefanya hii Nairobi kutoka tupate uhuru haijawahi fanyika. Kwa hivyo tunakupongeza kwa kazi mzuri, na jana mlikuwa na Sakaja, na hiyo tunakusupport rais wetu kwa hiyo kazi ambayo unaendeleza hapa Kamukunji. Hawa vijana ukiwaangalia karibu wote hawana kazi. Tunataka Your Excellency, hii mambo ya Climate Works uingize vijana zaidi ili waweze kujimudu kimaisha. Kwa hivyo asante sana Your Excellency, tutakutana huko mbele na tunasema ni tu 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 tu.
Niko na mama wetu Esther Passaris awasalimie.
Kamkunji hoye! Kamkunji hoye! Rais, kitu ya kwanza nataka kusema asante sana. Asante sana kwa kukosa kusikiza wale ambao wanakupinga. Umefanyia Nairobi kazi, upande wa maji, upande wa sewers, upande wa kazi kwa vijana, upande wa mama, upande wa watoto, upande wa elimu, upande wa hospitali. Sisi tunakwambia 10 bila break. Hao vijana wote watajitokeza siku ya kura kupigia kura. Lakini kwa hivi sasa hao vijana wanataka tuwapatie nini? Kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na mama Karen Nyamu atusalimie. Wapi makofi ya Karen Nyamu?
Kamkunji he! Kamkunji ya! Leo tuko na rais amekuja hapa kuangalia programu zake, na rais ile lugha anaelewa peke yake ni lugha ya kazi. Wengine watu wapige kelele, na sisi tunasimama na yeye kwa sababu tunataka asaidie watu wetu. Tunataka pande ile watu wetu wanasaidika, kwa sababu siasa sio mdomo, siasa ni kupanga maisha ya Wakenya. Na rais, tunakushukuru umepatia vijana kazi, na tunaomba uongeze makazi za vijana. Na hiyo siku ambayo utakutana na single mothers na young mothers wa Nairobi, mimi nitakuwa hapo kama representative wao, tukuombe vile tunataka, na najua utatusikiza. Asanteni sana. Hebu nione tutam, tutam, tutam. Tutam ya rais. Asante sana.
Bwana Karauri, mbunge wetu kutoka kule Kasarani.
Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Kamukunji hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Sasa asante sana. Sisi tumekutokea hapa kwa sababu sisi ni watu tuna kazi bila kelele, si ndio? Kazi bila kelele. Kuna safari tumeanza hapa Kamukunji. Tukifika 2032, 2027, kuna safari lazima tukue pamoja. Tafadhali tukue pamoja hii kwa hiyo safari, msiwachwe nyuma. Tunasema ni nini? Two term. Two term. Asanteni sana.
Hapa Bwana Petit atusalimie.
Two term, two term, two term. Rais, asanti kwa nyumba, asanti kwa kiwanja na asanti kwa kila kitu, na usikose kukuja. Tunafurahia kwa ile kazi umefanya na tutakupatia two term. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Musalia Mudavadi awasalimie.
Nairobi hoye! Kamkunji hoye! Tuko na Mheshimiwa Ruto. Hebu nione tutamu ya Ruto. Haya, mimi nataka tu niseme hivi, Nairobi itabadilika na hii safari itaweka Nairobi kwa hali ya juu, na sisi tunamshukuru nyinyi wakaaji wa Nairobi na gavana, kwa sababu kama serikali kuu haingeingia basi county government haina pesa ya kujenga haya. Pia county government ingekuwa inawasumbua na maleseni nyingi sana, lakini sasa serikali inasema badala ya kunyanyasa wananchi na maleseni, wacha serikali itoe pesa itengeneze muji. Asanteni sana. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Sakaja hoye! Wakenya hoye!
Wacha niko hapa na kijana wa mwisho Bwana Roro, sema tu jambo.
Nawe mimi nakushukuru Rais kwa kututembelea hii Nairobi, na nimeona vijana wetu wa Youth for Youth wamefuatana na sisi bumper to bumper, na kama vile Mheshimiwa Jalasa alisema, Rais, angalia hao. Pia Mheshimiwa Rais, naona Obilo ametembea na sisi, na nashukuru kwa support yenu. Hii Nairobi lazima tuipange vijana. Asanteni na Mungu awabariki. Freedom Street nimewaona, asanteni.
Hawa vijana mnasemaje? Niweke mawe? Niweke mawe? Kadimanga. Niwapange na kazi. Wale wa Climate Works hawatoshi. Nipange wengine? Niongeze wengine? Vijana wa kufanya kazi. Hebu nione wale wanasema nipange vijana wengine, nipange vijana wengine. Basi nitafanya hivyo, nimesikia mambo yenu. Asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you.